Na nongo yetu yaishi.
Bwana Kisugu, kabla hujaondoka.
Karaboue mmemwacha bana.
Karaboue shamwa.
Shamua
Sasa yule tunampeleka hapo Singida. Simple and clear.
Ndio.
Kubadilisha uraia sasa hivi ni rahisi sana.
Na wana Simba mmefurahi.
Vibaya mno kaka, tumefurahi sana. Na tunaomba uongozi wetu washike hapo hapo. Yaani kama ni sindano ilikuwa ni dozi kwa kutwa mara moja, waongeze dozi iwe kwa kutwa mara mbili. Kama dozi ya UTI.
Wanasema ukiona watu wanagombania kubadilishia wachezaji uraia hawana uhakika na wachezaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo
Hatutoki kwenye msimamo wetu. Msimamo wetu ni ule ule. Wachezaji 9 tumewaombea uraia, kuna shida gani? Kama wao wameomba kwa kigezo cha kutetea nchi, shida iko wapi? Hata sisi tunataka tupiganie nchi. Tumeanza kulipigania ile taifa muda mrefu. Kumbe ni rahisi. Yaani kupata uraia ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA kwenye nchi hii. Sasa shida iko wapi? Umeingia leo, kesho, kesho kutwa, wewe ni Mtanzania halali. Sasa shida iko wapi? Na hicho ndio achana na habari za matokeo ya leo. Hiyo hicho ni kitu cha ni warm up zimefanyika basi.
Ni mazoezi.
Exact. Uko sawa. Kitu tunachofurahia sisi ni wachezaji wetu 9 kuombewa uraia. Wewe vuta tu picha ule Ateba ni Msambaa wa Lushoto huko. Ukimchezea alafu anakupiga zongo. Au unasemaje ndugu yangu?
Lakini kitu tumeona
Mutale anakuwa mdigo ndugu yangu, partner tunaongea lugha moja.
kwa fupi.
Sasa wewe unatakaje unafikiri? Yaani hilo ndio swala ambalo tunajisikia raha.
Lakini kile tumeona Yanga hawajafanya hivyo.
Wanasema mnataka kukwepa kodi.
Ulizeni kwa kupokezana.
Yanga hawajafanya hivyo.
Unanichanganya.
Yanga hawajaomba uraia wa wachezaji wao.
Sasa wao wamepita mlango wa uani. Sio hawajaomba, sio Yanga alafu ni Mwakakundi. Wale Mwakakundi sio kama hawajaomba. Haya, wanamwombea nani uraia atetee taifa?
Aziz Ki, Pacome,
Mtu ajipiga ngwala mwenyewe. Haya, uraia wa nini?
Yao Kouassi, Duke Abuya,
Huyo. Astaghfirullah alazim. Dube. Mungu wangu.
Jeshi,
Funga jana.
Yule aliombewa kifurushi cha masaa yule. Masaa yameisha ndi kufunga kumekata.
Jana kafungua
Na akafurahi. Mtihani huo.
Nakashangilia sana.
Kashangilia sana. Ndio tabia za timu ndogo lakini.
Umemwona jana Israel Mwenda?
Kafanyaje?
Ka assist mbili ke baada ya kutoka Singida muda mrefu.
baada ya kutoka kuombea.
Wataombewa sana. Hatukatai maombi, ila tunahakikisha wataombewa sana. Na uzuri maombezi yanakuwaga ni ya vifurushi. Kama hujatoa fungu la 10, maombezi yanakata hapo hapo. Ulizeni maswali.
Wanasema kimwili hawapo kwenye mashindano ya CAF, ila kiroho wapo kwenye mashindano ya CAF.
Kiroho kivipi yani?
So
Nongwa.
Vibaya mno kama Wadigo kaka. Na nongo yetu yaishi.
Bwana Kisugu, kabla hujaondoka.
Karaboue mmemwacha bana.
Karaboue shamwa.
Shamua
Sasa yule tunampeleka hapo Singida. Simple and clear.
Ndio.
Kubadilisha uraia sasa hivi ni rahisi sana.
Na wana Simba mmefurahi.
Vibaya mno kaka, tumefurahi sana. Na tunaomba uongozi wetu washike hapo hapo. Yaani kama ni sindano ilikuwa ni dozi kwa kutwa mara moja, waongeze dozi iwe kwa kutwa mara mbili. Kama dozi ya UTI.
Wanasema ukiona watu wanagombania kubadilishia wachezaji uraia hawana uhakika na wachezaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo
Hatutoki kwenye msimamo wetu. Msimamo wetu ni ule ule. Wachezaji 9 tumewaombea uraia, kuna shida gani? Kama wao wameomba kwa kigezo cha kutetea nchi, shida iko wapi? Hata sisi tunataka tupiganie nchi. Tumeanza kulipigania ile taifa muda mrefu. Kumbe ni rahisi. Yaani kupata uraia ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA kwenye nchi hii. Sasa shida iko wapi? Umeingia leo, kesho, kesho kutwa, wewe ni Mtanzania halali. Sasa shida iko wapi? Na hicho ndio achana na habari za matokeo ya leo. Hiyo hicho ni kitu cha ni warm up zimefanyika basi.
Ni mazoezi.
Exact. Uko sawa. Kitu tunachofurahia sisi ni wachezaji wetu 9 kuombewa uraia. Wewe vuta tu picha ule Ateba ni Msambaa wa Lushoto huko. Ukimchezea alafu anakupiga zongo. Au unasemaje ndugu yangu?
Lakini kitu tumeona
Mutale anakuwa mdigo ndugu yangu, partner tunaongea lugha moja.
kwa fupi.
Sasa wewe unatakaje unafikiri? Yaani hilo ndio swala ambalo tunajisikia raha.
Lakini kile tumeona Yanga hawajafanya hivyo.
Wanasema mnataka kukwepa kodi.
Ulizeni kwa kupokezana.
Yanga hawajafanya hivyo.
Unanichanganya.
Yanga hawajaomba uraia wa wachezaji wao.
Sasa wao wamepita mlango wa uani. Sio hawajaomba.
Sio Yanga alafu ni Mwakakundi. Wale Mwakakundi sio kama hawajaomba. Haya, wanamwombea nani uraia atetee taifa?
Aziz Ki, Pacome,
Mtu ajipiga ngwala mwenyewe. Haya, uraia wa nini?
Yao Kwasi, Duke Abuye.
Huyo. Astaghfirullah alazim. Dube. Mungu wangu.
Jeshi.
Funga jana.
Yule aliombewa kifurushi cha Masai. Masai ameisha ndi kufunga kumekata.
Jana kafungua
Na akafurahi.
Na kashangilia sana.
Mtihani huo. Kashangilia sana. Ndio tabia za timu ndogo lakini.
Umemwona jana Israel Mwenda?
Kafanyaje?
Ka assist mbili ke.
baada ya kutoka kuombea.
Baada ya kutoka Singida muda mrefu.
Wataombewa sana. Hatukatai maombi, ila tunahakikisha wataombewa sana. Na uzuri maombezi yanakuwaga ni ya vifurushi. Kama hujatoa fungu la 10, maombezi yanakata hapo hapo. Ulizani maswali.
Wanasema kimwili hawapo kwenye mashindano ya CAF, ila kiroho wapo kwenye mashindano ya CAF.
Kiroho kivipi yani?
So
Nongwa.
Vibaya mno kama Wadigo kaka. Na nongo yetu yaishi.
Bwana Kisugu, kabla hujaondoka.
Karabwa mmemwacha bana.
Karabwa shamwa.
Shamua
Sasa yule tunampeleka hapo Singida. Simple and clear.
Ndio.
Kubadilisha uraia sasa hivi ni rahisi sana.
Na wana Simba mmefurahi.
Vibaya mno kaka, tumefurahi sana. Na tunaomba uongozi wetu washike hapo hapo. Yaani kama ni sindano ilikuwa ni dozi kwa kutwa mara moja, waongeze dozi iwe kwa kutwa mara mbili. Kama dozi ya UTI.
Wanasema ukiona watu wanagombania kubadilishia wachezaji uraia hawana uhakika na wachezaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo
Hatutoki kwenye msimamo wetu. Msimamo wetu ni ule ule. Wachezaji 9 tumewaombea uraia, kuna shida gani? Kama wao wameomba kwa kigezo cha kutetea nchi, shida iko wapi? Hata sisi tunataka tupiganie nchi. Tumeanza kulipigania ile taifa muda mrefu. Kumbe ni rahisi. Yaani kupata uraia ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA kwenye nchi hii. Sasa shida iko wapi? Umeingia leo, kesho, kesho kutwa, wewe ni Mtanzania halali. Sasa shida iko wapi? Na hicho ndio achana na habari za matokeo ya leo. Hiyo ni kitu cha ni warm up zimefanyika basi. Lakini exact uko sawa.
Mazoezi.
Kitu tunachofurahia sisi ni wachezaji wetu 9 kuombewa uraia. Wewe vuta tu picha ule Ateba ni Msambaa wa Lushoto huko. Ukimchezea alafu anakupiga zongo. Au unasemaje ndugu yangu?
Lakini kitu tumeona
Mutale anakuwa Mdigo ndugu yangu, partner tunaongea lugha moja.
wafupi.
Sasa wewe unatakaje unafikiri? Yaani hilo ndio swala ambalo tunajisikia raha.
Lakini kile tumeona Yanga hawajafanya hivyo.
Wanasema mnataka kukwepa kodi.
Ulizeni kwa kupokezana.
Yanga hawajafanya hivyo.
Unanichanganya.
Yanga hawajaomba uraia wa wachezaji wao.
Sasa wao wamepita mlango wa uani. Sio hawajaomba, sio Yanga alafu ni Mwakakundi. Wale Mwakakundi sio kama hawajaomba. Haya, wanamwombea nani uraia atetee taifa?
Aziz Ki, Pacome,
Mtu ajipiga ngwala mwenyewe. Haya, uraia wa nini?
Yao Kwasi, Duke Abuye.
Huyo. Astaghfirullah alazim. Dube. Mungu wangu.
Jeshi.
Funga jana.
Yule aliombewa kifurushi cha Masai. Masaa ameisha ndi kufunga kumekata.
Jana kafungua
Na akafurahi.
Na kashangilia sana.
Mtihani huo. Kashangilia sana. Ndio tabia za timu ndogo lakini.
Umemwona jana Israel Mwenda?
Kafanyaje?
Ka assist mbili ke.
baada ya kutoka kuombea.
Baada ya kutoka Singida muda mrefu.
Wataombewa sana. Hatukatai maombi, ila tunahakikisha wataombewa sana. Na uzuri maombezi yanakuwaga ni ya vifurushi. Kama hujatoa fungu la 10, maombezi yanakata hapo hapo. Ulizani maswali.
Wanasema kimwili hawapo kwenye mashindano ya CAF, ila kiroho wapo kwenye mashindano ya CAF.
Kiroho kivipi yani?
So.